Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba amesimama bungeni leo hii Septemba 20, 2022 na kutoa kauli ya serikali kuhusu tozo, ambapo ameeleza na ametoa marekebisho yatakayofanyika na kuanza kutumika Oktoba 1, 2022. Marekebisho aliyoyataja ni pamoja na kusamehe tozo ya miamala kwenye utoaji wa fedha taslim kupitia wakala wa benki na ATM kwa miamala yenye thamani isiyozidi shilingi 30,000, kupunguza gharama ya miamala kwa asilimia 10 hadi asilimia 50 kufuatana na kundi la miamala. Ikumbuke kuwa tozo hizo ambapo kiwango vya tozo vilishushwa kwa asilimia 30 kutoka kiwango cha juu cha shilingi 10,000 hadi kiwango cha juu cha shilingi 7,000, kiwango ambavyo vilianza kutumika tarehe 7 Septemba 2021. Kadhalika, rais alisisitiza kupunguzwa zaidi tozo ambapo Wizara ya Fedha ilipunguza tozo zaidi kwa kushusha tena kiwango cha juu kutoka 7,000 mpaka shilingi 4,000. Wakati huo huo, waziri wa fedha Mwigulu Nchemba amesimama tena bungeni na kutoa kauli ya serikali kuhusu tozo, ambapo ameeleza marekebisho yatakayofanyika na kuanza kutumika Oktoba 1, 2022. Marekebisho aliyotaja ni pamoja na kufuta tozo ya kuhamisha fedha kutoka benki kwenda mitandao mingine pande zote, kufuta tozo na kuhamisha fedha ya ndani ya benki moja pande zote, na kufuta tozo za kuhamisha fedha kutoka benki moja kwenda benki nyingine. Mabadiliko mengine aliyotaja ni pamoja na wafanyabiashara kutohusishwa kama ilivyo kwenye kanuni za sasa. Wakati huo huo, Waziri Mwigulu amesema serikali inafuta utaratibu wa kodi ya zuio inayotokana na pango la kukusanya kwa mpangaji, na badala yake jukumu hilo linarejeshwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa utaratibu utakaobainishwa kwenye kanuni. Napenda kusisitiza kuwa kodi ya zuio ya pango sio ya mpangaji, bali inapaswa kulipwa na mpangishaji ambaye ndiye anapokea mapato kutokana na uwekezaji au biashara ya kupangisha. Utaratibu huo umekuwa ukitumika kwa muda mrefu kwenye nyumba za biashara na nyumba zinazopangishwa kwenye makampuni au mashirika yanayofunga ritani za kodi hizo. Mwigulu Nchemba amesema kitendo cha serikali kufuta na kusamehe baadhi ya tozo, anakwambia kitapunguza mapato ya serikali, hivyo ameelekeza fedha hizo zifidiwe kutokana na kubana matumizi menginayo ndani ya serikali ambayo hayataathiri utekelezaji na majukumu ya msingi ya mafungu husika. Na mwelekeza mlipaji mkuu wa serikali kukaa na maafisa masuuli wote kuiangalia upya mafungu ya matumizi mengine ili mradi ya maendeleo yote isiathirike kwa hatua hii. Tukate kwenye chai, vitafunwa, misafara kwenye safari za ndani na nje kwa maafisa na wizara zetu kama rais alivyoelekeza. Tukate mafunzo, semina, matamasha, warsha, makundi yanayokwenda kukagua mradi ule ule kwa nyakati tofauti, au makundi yanayokwenda eneo lile lile, kila mtu na gari lake. Mfano wilaya ile ile, kila afisa na gari peke yake, mkoa ule ule na kila kiongozi na gari peke yake. Hatua hiyo ilifurahisha sana wabunge na kuweza kumpigia makofi mazito sana waziri huyu alipokuwa akitoa ufafanuzi huu. Wakati huo huo, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amekutana na kufanya mazungumzo na jumuiya ya Watanzania waishio jijini New York nchini Marekani, mazungumzo yaliyofanyika katika ukumbi wa balozi wa Tanzania jijini New York. Akizungumza na Watanzania hao, makamu wa rais amewapongeza kwa jitihada wanazofanya za kuchangia maendeleo katika sekta mbalimbali. Amesema Ya awamu ya sita inakwambia inatambua mchango wa wanadiaspora hao na itaendelea kuunga mkono jitihada wanazofanya. Makamu wa Rais amewasihi Watanzania hao waishio nchini Marekani na duniani kote kwa ujumla kuhakikisha wanaishi kwa kufuata sheria katika nchi hizo na kujiepusha na vitendo vya kihalifu vinavyoharibu taswira ya Tanzania. Tukitoka nchini New York tunakuja jijini Dar es Salaam. Tunaambiwa mwalimu wa shule ya Global International Daniel Chacha mwenye umri wa miaka 26 amekutwa na hatia ya kumlawiti mtoto wa miaka 6 mwanafunzi wa shule hiyo iliyopo wilaya ya Kinondoni. Mara baada ya kusomewa hukumu hiyo, Chacha alitakiwa kujitetea lakini alidondoka na kupoteza fahamu pale mahakamani. Hiyo ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam maeneo ya Kinondoni, baada ya mwalimu huyu ambaye anafahamika kwa jina Daniel Chacha kukutwa na hatia ya kulawiti mtoto mwenye miaka 6 na kuhukumiwa kifungo cha maisha. Mpenzi mtazamaji, tuwe makini sana walimu pamoja na wanafunzi wetu. Moja kwa moja tunakwenda nchini Guinea. Pale wanakuambia rais wa Guinea Teodoro Nguema Mbasogo aliyekaa madarakani kwa miaka 43 ametia saini sheria hiyo mpya itakayoanza utekelezwaji ndani ya siku 90 baada ya kuchapishwa katika gazeti la serikali. Mara ya mwisho adhabu ya kifo kutekelezwa nchini humo ilikuwa mwaka 2014. Pamoja na uamuzi huo, anakuambia Umoja wa Mataifa umekuwa ukishutumu serikali kutokana na kutoweka kwa raia kuwekwa kizuizini kiholela na utesaji. Ikuwa Guinea inakuwa nchi ya 4 barani Afrika kufuta adhabu ya kifo baada ya Jamhuri ya Afrika ya Kati iliyofuta Mei 2022, Chadi mwaka 2002 na Sierra Leone mwaka 2021.